Ina maana hawa wahalifu wako juu ya sheria, yaani wanachoamua vitu vyao ndivyo wanavyofanya. Hiki ni kikundi cha uhalifu, kinajikusanya, kinafanya mambo. Nimeshaletewa kesi zaidi ya 250. Hiki kikundi kimefanya, kinaua watu, kinachukua mali, ha? Hakiachi, yaani kinajidai sasa kiko smart kuliko hata serikali, na sisi serikali tumelala. Lazima gari nifanye kitu. Haiwezekani tukae hapo muda wote tukitawaliwa na kikundi kimoja cha uhalifu. Huu ni kutukosea heshima jeshi letu la polisi. Haiwezekani kitu kama cha namna hii kiweze kutokea. Gari nafanya nini? Inabidi nikamate hiki kikundi cha uhalifu moja baada ya nyingine, ili tuweke wote ndani, mtaa usiwe na vurugu kama zinazotokea sasa hivi.
Mama, mimi nimeamua nataka niolewe na mzee huyu huyu usiyemtaka. Sijui utafanyaje, lakini mimi nimeshafanya maamuzi. Mama yangu, huyu ndo mzee ambaye anatulisha. Huyu mzee amenisaidia mimi vitu vingi na ndiyo ambaye atakayenitoa katika huu maskini. Unataka nimkatae? Niende kwa nani sasa zaidi ya huyu mzee? Mama yangu, nahisi mama yangu kuna kitu ambacho labda unasubiri kuona, na iko kitu hakipo. Tambua Cindy, sina elimu yoyote, sina biashara yoyote, sina kitu chochote. Tutatoboaje kwenye maisha? Ni lazima tuwe wajanja wajanja. Bila roho ya kisanii huwezi kutoka. Sasa mama yangu, mimi nimeolewa na nimeamua Daniel ndo atakayenioa, Ndo atakaye kuwa mume wangu, na yeye ndo atakayeamua kama nitaishi naye hapa ama atanihamisha, kwa sababu ameshakuwa mume wangu. Najua atanisaidia katika vitu vingi, na wewe mama yangu utaishi umri mrefu tukiwa na maisha mazuri. Wewe unaonaje? Ila Cindy, naona umenisarau kiwango cha mwisho. Umeamua kuolewa na yule babu. Wacha nikwambie, bora nilale barabara. Nasema mimi bora nilale barabarani kuliko niende na wewe. Naenda na wewe wapi eh? Kwenye harusi gani? Sasa nitasema nimeenda kumwozesha binti yangu kwa yule mzee kabisa. Mimi nitoke hapa eti naenda kumwozesha binti yangu kwa yule mzee ambaye anakufa kesho, alafu nitoke kesho niende kwenye msiba wa yule mzee. Haya, umeamua kuolewa, ni wewe, naenda kaolewe, lakini ujue mimi mama yako sijarizia na hiyo ndoa, na wala hata sitokuwepo kwenye hiyo ndoa. Umesikia binti yangu? Na ukitaka hata kunifukuza hapa ni sawa, lakini yule mzee siwezi kumruhusu akuoe. Utapoteza maisha yako binti yangu. Hebu fungua macho uone namna ambavyo utakavyopoteza maisha yako. Umesikia wewe? Usije ukaseme baadaye mama hakusema, nilisema. Hivi mama yangu, unafikiri ukizungumza hivyo ndo kwamba nitakata tamaa? Hapana, nimeshajipanga katika akili yangu. Cindy, najua nani atakayenisaidia na nani atakayenitoa. Mama, ungekuwa na nguvu basi hata kuna mtu ambaye anatusaidia, hayupo. Kula yetu ni shida, mpaka tumfate Daniel ndo niweze kupata chakula. Leo hii unaniambia kwamba hautakuja kwenye harusi yangu. Ni sawa mama, kama hayo ndo malipo ambayo umeona unipe baada ya huyu mzee kuweza kutusaidia, ni sawa. Nifanyaje sasa? Ni mama yangu ameamua, yeye ni mtu mzima, ameona kwamba hilo ndo ambalo linafaa, na mwacha amue, na mimi Cindy naendelea na maisha yangu. Haya mama, wewe sijui nitakuacha hapa. Kodi ikiisha utajua mwenyewe ni nani ambaye atakaye kulipia. Lakini mama, siwezi kuishi katika kujidanganya mimi mwenyewe, wakati Daniel ndo mwanaume pekee ambaye aliyetokea kunisapoti. Naolewa naye mama. Hivi wewe Jackson, nikuulize tu, aliyekuambia ukamchukua huyo Ryan ni nani? Nilikwambiaje? Ryan ni mhalifu. Angalia sasa, umeenda kumbeba Ryan. Ina maana nilivyoondoka ulienda kumchukua Ryan. Jackson, nilikupenda nikakuheshimu, sikujua kama wewe ni mpuuzi kiasi hiki. Uliendaje kumchukua pacha wangu? Unajua na matukio mangapi eh? Jackson, umenikosea heshima. Kwa nini hukuniambia uko na Ryan? Na ni kwa nini yuko nyumbani kwetu eh? Mbona unashangaa? Unachoshangaa ni kitu gani Jackson, wakati umeshanikosea? Hivi unafikiri Jackson, mkono wa sheria ukijua huyu mhalifu yuko hapa nyumbani kwetu, watajua mimi nashirikiana na huyu mhalifu, na nilishakwambia sitaki kuwa karibu na huyu mhalifu. Umemruhusuje akaingia ndani ya hii nyumba? Nataka tu kujua kama haujanisaliti Jackson.
Ha?
Nilikuwa sijui natembea na Yesu wangu, nimeshatembea na wote wawili kwa wakati mmoja. Watakataka, nani alikuruhusu ingia katika nyumba yangu eh? Nani alikuruhusu? Mbona ulikuja kunilagai mimi? Unajua kabisa ni mume wa dada yako, kwa nini uliamua kuja? Ryan, kitu ambacho umekifanya sicho, na ndio maana siku ya kwanza nilianza kuona mabadiliko ulivyokuja ukaniambia kwamba umerudi kutoka kazini, wamekurudisha. Hebu angalia sasa, umeshanisababishia matatizo. Sijawahi kumchiti mke wangu hata siku moja, na niliapa kwamba sitakaa nimchiti. Angalia sasa, wewe mhalifu mkubwa wewe, yaani umekuja umejibadilisha katika umbo la Ryan. Angalia sasa, Jackson nimeshaanguka dhambini na huyu mhalifu. Bora leo upelekwe katika kituo cha polisi, mhalifu mkubwa. Na ndio maana ulinibia ile milioni 15 na kuuliza hapa wakati wote unijibu, unatoa macho tu kama sungura.
Tulia wewe, acha kubweka. Unabweka nini sasa? Limeshatokea la kutokea. Ulijua tofauti, halafu si uliendelea? Ungesimama pale pale. Halafu unataka nikufanyaje? Nikupongeze kwa tofauti ambayo uliiona? Nilijua utanishtukia, lakini wapi, ukaingia kichwa kichwa na miguu na mikono na kila kitu. Haya, wacha nikupe story maadamu umeshajua, wala hata sina shida. Huyu Ryan ni ndugu yake nani? Ni ndugu yangu, ni pacha wangu, tumbo moja. Hata kama mimi ni mhalifu, tulizaliwa mfuko mmoja. Alikuwa na uwezo wa kunisaidia, akanitoa nilipo. Alifanya nini? Aliniacha niendelee kupata shida. Ni yeye nikaamua nichukue opportunity. Alivyoondoka nijigeuze niwe yeye, ili nipate vya kwangu. Nimepata milioni 15. Sasa shukuruni Mungu sikuwapiga maafa mengi nyinyi, kwa sababu ningewapiga kilio cha mtu mzima. Mtanifanya nini kwani? Na wacha niwaambie, mnajua nilifanyaje? Niliwahaki wote wawili, bibi na bwana. Simu zenu zilikuwa zipatikani, si ndio? Ryan fundi mitambo, nilifanya jambo, nikaamua kucheza na akili zenu, na hapa tupo. Mnatakaje? Kama ni mumeo wako Ryan, nimetembea naye, ndo hivyo. Ukitaka pandisha, ukitaka shusha, ukitaka jinyonge, mimi nimemaliza mchezo. Unafikiri hata anajali? Sijali hata kidogo. Wacha niendelee zangu, niende kitaa taratibu, nikale handas. Handasi tu. Nyinyi nyote mnajidai wanaita love bed. Love bed gani nyinyi? Pumbavu tu, washenzi wakubwa, mnaishi maisha ya kizamani. Baby, baby, ulikuwa unafikiri nafurahia sana unavyoniitaita hivyo eh? Au nilikuwa na pretend?
Ryan, umemkosea sana mke wangu, umemkosea sana pacha wako. Kitu ambacho umekifanya sio kitu kizuri hata kidogo. Toka ndani ya nyumba yangu niongee na mke wangu. Nikimalizana na mke wangu nitajua ni nini cha kufanya juu yako. Safari hii lazima nikupeleke gerezani mimi mwenyewe. Mwizi mkubwa wewe, tena mshenzi wa tabia, mwenda wazimu wewe. Nimesema uondoke, tena uondoke sasa hivi, la sivyo nitakuchakaza kwa makofi sasa hivi na jeshi la polisi likanihukumu. Mshenzi mkubwa wewe, huna hata haya, huoni hata vibaya. Mwangalie ulivyokaa, mhalifu mkubwa wewe. Na hizo pesa zangu, kwa taarifa yako, utazitoa aidha kwa kuzitapika ama kwa kuzinya. Niangalie vizuri, unaniona Jackson kama mtoto mayai eh? Unaniona kama softi. Sasa sikiliza nikwambie, uchungu ambao umenisababishia mimi pamoja na mpenzi wangu ndio uchungu ambao tutakusababishia katika maisha yako yote.
Tulia wewe, unajidai umenipiga. Sasa sikiliza nikwambie, mimi hata uniue siwezi kujali hata siku moja, kwa sababu najijua mwenyewe. Dunia imeshanipiga vya kutosha. Unafikiri umenipiga, umeniweza? Hebu wacha huko, mshenzi mkubwa wewe eh? Unataka nikupe siri wewe na huyu takataka mwenzio? Mimi naiba, tena naiba kuliko maelezo. Na kwa taarifa yako, nyumba zote unazoziona hapa unasikia mwizi mwizi, I am the mastermind. Mtanifanya nini eh? Najua Ryan ni wakili, atafanya nini sasa? Mimi ni damu yake inayosambaa katika mifupa yake.
Anaweza kunifunga? Hawezi chochote, na ajaribu tu, nitam.
Jackson, we ni mpenzi wangu, utabaki kuwa mpenzi wangu, lakini ni lazima ni dili na huyu mhalifu. Ndo maana nilikuwa nikipiga simu haipatikani. Kumbe ulikuwa umetuwaki mhalifu mkubwa wewe. Sasa kama ulikuwa hujui, nilikuwa na rekodi kila kitu, na hiko ndo nitakachotumia katika mahakama ili nikufundishe adabu, kwamba nikwambie mimi sikusoma tu, nilisoma ili nije nisaidie watu, na hata kama ni ndugu yangu wa damu ambaye amefanya hilo jambo la uhalifu, nitamweka ndani. Na Ryan, utafia gerezani, mwizi mkubwa, kibaka wewe. Sijawahi kuona aibu kama niliyoona leo. Umefikiri umeniumiza moyo sana, ndo umenipa ujasiri wa hali ya juu. Wacha nikuonyeshe namna nitakavyokuchezesha sikinde ngoma ya ukae, lakini itakuwa ni kule gerezani. Utakumbuka kila kitu. Tamkumbuka baba yetu na mama yetu walivyotupenda tukiwa wadogo, lakini wapi, upendo uliotupilia mbali. Sasa wacha dunia ikufunze vizuri.
Jaribu nakwambia. Kunipeleka wapi? Gerezani. Unafikiri nakuogopa sana ndugu yangu? Nikuogope nini? Peleka sasa hivi. Wewe usiniletee maswala uchwara mimi wewe. Unafikiri nimekaa hapa kiuchwara uchwara tu? Peleka, nimekwambia. We si wakili?
Wakili.
Mwenda wazimu mkubwa wewe. Nilikwambia umwache bwanako, ungebeba kwenye pochi bwanako mwenyewe huyu fala fala tu. Ulijua umemwacha fala. Unafikiri mimi nawaogopa kisa we ni wakili? Nakujua. Ria, niwezi kunifanya kitu chochote. Na ungekuwa wa kunifanya, ungeshanifanya zamani sana. Na kwa taarifa yako, kile kipande cha nyumba ambacho umebaki nacho pia nakitaka, na nina uwezo wa kukiuza muda na wakati wowote bila hata mwenyewe kujua imeuzwaje. Nani atagundua ni wewe? Watu watajua. Nimeamua kuuza tu vitu vya baba yangu.
Yaani wewe ndo robo na umekuwa ukisumbua jeshi la polisi, yaani unatusumbua kiasi chote hicho, wewe na kikundi chako cha wahalifu hapa mtaani. Unafikiri sijapata habari zako? Nashukuru shemeji yako kuripoti. Sasa sikiliza nikwambie, wahalifu kama nyinyi huwa mnauzia gerezani. Haya, changamka, twende, nyanyua hizo kwato, njechere njechere wewe, na tutakamata na wale wahalifu wenzako. Tena msituharibie nchi yetu, nchi nzuri, nchi tamu, halafu mnaharibu tu, mnakuwa mnateka watu, mnafanya uhalifu. Tuna matukio yenu mengi tu, tulikuwa tunajaribu tupate wapi hiki kikundi. Sasa leo tumekipata, umeona sasa umeiba eh? Wewe unabubiaje dadako hivi? Una akili timamu kweli wewe? Haya, twende sasa, sheria itachukua mkondo wake na utafungwa mpaka ufie kifungoni. Unafikiri kuwa na dada wakili ndo atakutetea? Haya, twende, yeye ndo anakusweka ndani sasa. Changanya miguu hiyo. Afande
Mpeleke, mpeleke takataka mkubwa huyo. Nitakuja mahakamani. Kesi zote za huyu takataka nataka nizisimamie mimi. Uchungu wote amewahi kusababisha nataka niusimamie mimi. Sasa hivi ni muda wa sheria kufuata mkondo wake. Ana maovu mengi sana, ni lazima atumikie maovu yake. Siwezi kumwacha hivyo tu, ni lazima afungwe, tena kifungo kirefu kabisa, na nitasimama mimi mwenyewe kama wakili katika kesi yake, alafu nione atachomokaje.
Afande, sikiliza nikwambie bwana, niachie bwana. Mi na uwezo wa kukupa pesa yoyote, nitakupa hata milioni 10, mi nibaki na 5 basi. Niachie afande. Unajua mashtaka unayoenda kunifungulia sio mashtaka mazuri, alafu sitopona. Unajua, unaona pacha wangu alivyokuwa na hasira, amenisingizia. Mi sijafanya vitu vyovyote vile, walinirekodi vibaya. Afande, niachie basi.
huyu analeta mchezo katika jeshi la polisi eh? Afande gari, afande gari, huyu inabidi tumpatie kipigo ama tumng'oe meno bila kazi. Maana unarionga jeshi la polisi. Nani amekwambia jeshi la polisi linachukua dhuluma? Twende huku katuhumikie makosa yako wewe. Unataka unionge mimi eh? Afande eh? Yaani unamwonga afande sasa, unajidai sasa wewe ndo eh? Unajua wewe usifanye mchezo wewe. Jeshi la polisi liko linaona macho rani wewe eh? Ryan, umekuwa ukitafutwa kwa muda mrefu na kile kikundi chako cha wazambezambe wenzako.
Sasa hivi utakwenda kujaa doo didebe tu. Umenisumbua sana kidogo, kibarua changu kiweze kuota jasi. Alafu unasemaje? Yaani unipe milioni 10. Milioni 10, unajua hii kazi yangu nalipa shilingi ngapi? Wewe wacha mchezo, twende ukanye ndoo huko.